Jana ilikuwa ni siku ndefu kwa Mama Paula Kajala kwa sababu yeye pamoja na mwanaye akiongozana pia na mpenzi wake Harmonize walikwenda kituo cha polisi pale Oysterbay kuulizwa maswali mawili matatu, lakini sio yeye peke yake bali pia Ray Vanny pamoja na Hamisa Mobetto nao vile vile walikwenda katika kituo cha Oysterbay siku ya jana Jumanne na kuhojiwa kwa zaidi ya saa 2 hivi wao yani Hamisa na Ray Vanny kuhusu tuhuma za Kajala kwamba Mobetto ama Hamisa ndio alimpeleka binti yake kwa Ray Vanny, na hii ni baada ya Hamisa kumpeleka binti yake katika kupata chakula cha mchana. Kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi Kinondoni amezungumza na Mwananchi Digital jana na kusema kwamba wasanii hao walijisalimisha kituo cha polisi Kawe kabla ya kuhamishwa Oysterbay kwa mahojiano zaidi. Hapo amemnukuu akisema, hivi ninavyokupigia simu wanamaliza taratibu waondoke, maana wameshamaliza mahojiano. Alisema hiyo ilikuwa ni saa 4:12 usiku. Ingawa ilifafanua kuwa wasanii hao waliachiwa baada ya kumaliza mahojiano na polisi kujiridhisha hakuna jambo litakaloingilia ushahidi. Kwa hiyo so far tunafahamu hivyo kwamba Ray Vanny pamoja na Hamisa walihojiwa na polisi, lakini pia Kajala pamoja na Harmonize nao vile vile walikwenda katika kituo hicho cha polisi. Na siku ya jana wanasheria wa Hamisa Mobetto walimwandikia demand notes, takwa ambalo wanamtaka aombe radhi, na hii ni kutokana na kumshutumu maneno ya uongo kwamba alihusika katika kumrubuni mtoto wake, na ndio hizo video zikawa zimeshutiwa na Ray Vanny kwamba yeye ndio aliyo connect pamoja na Ray Vanny. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho Hamisa alikikanusha, na kupitia wanasheria walimtumia hiyo barua na kumwambia kwamba aifute ile post aliyoiweka ambayo inamshutumu Hamisa, lakini vile vile amuombe radhi kutokana na alichokifanya. Na alipewa saa 12 baada tu ya kuwa amepokea ile barua, na barua iliandikwa tarehe 15, kwa hiyo bila shaka alikuwa ashapewa, ameshatumiwa. Lakini mpaka ninavyoongea hivi sasa hiyo post ya Kajala bado ipo, ambayo iliwekwa tarehe 14 siku ya Jumapili, bado ipo na hajaifuta, lakini vile vile bado hajamuomba radhi Hamisa. Kwa hiyo amekaza hadi sasa kwa namna ambavyo inaonekana katika peji yake. Ameendelea na kuposti vitu vyake kama kawaida. Kwa mfano ukiangalia katika Insta story, miongoni mwa vitu ambavyo amekuwa akiviweka ni vile ambavyo anapewa moyo na watu, kama hivi mtu anamwambia stay strong, lakini pia leo ameandika good morning, judge me when you are perfect, kwamba habari za asubuhi ni hukumu pale ambapo wewe ni mkamilifu. Kwa hiyo yuko hivyo kwamba hajaomba radhi hadharani na mambo yanaendelea kama kawaida. Wakati huo huo, kupitia Instagram ameshare picha ambayo inamuonesha Enzo kwa Zanzibar pamoja na mpenzi wake Harmonize, na akaandika you are the best thing that I have never had. Akaweka emoji ya love na kuandika Harmonize kwamba wewe ni kitu bora ambacho sijawahi kuwa nacho. Waona namna ambavyo anamtupia maneno mazito Harmonize ya kumuonesha namna gani anampenda, na Harmonize akawa amejibu hapa you know that I can't get enough, kwamba unajua kwamba siwezi pata ya kutosha. Kwa hiyo mapenzi kama yote. Lakini pia anamuona hapa manager wa Harmonize Jembe ni Jembe amecomment akisema punda milia na tembo wake. Kwa hiyo mahaba kama yote, na ndio hivyo ambavyo Kajala anamuelezea Harmonize kama mwanaume ambaye ni bora zaidi, hajawahi kuwa naye katika maisha yake. Sifa nzito kweli kweli kwa Harmonize. Well, una mtazamo gani? Tupia comment yako na subscribe kupata taarifa nyingi zaidi.